Leo tuna somo linasema kwamba tumia ufahamu kupokea baraka za Mungu. Ndio somo la leo. Muda mwingine unaweza ukajiuliza kwa nini haupokei baraka, lakini inatokana kwamba hauna mlango wa ufahamu. Unapokuwa ule mlango wa ufahamu haupo, huwezi kupokea baraka, kwa sababu baraka zinapitia kwenye ufahamu. Tufungue kitabu cha Isaya, Isaya 11 mstari wa kwanza. Kuna milango ambayo Mungu aliruhusu itumike kwa ajili ya kupokea baraka, lakini usipokuwa na hiyo milango ni vigumu kupokea kile ambacho Mungu anataka upokee.
Isaya 11 mstari wa kwanza unasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Amen.
Haleluya! Unaona kitu ambacho kinatokea kwamba Mungu anatueleza kitu ambacho kitakuja, kwamba Yesu atakuja duniani. Ndio hili shina la Yese. Endelea.
Na Roho ya Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima na ufahamu.
Haleluya.
Amina.
Hallelujah.
Kuna hizi roho ambazo zinasemwa hapa kwamba zitakuwa ndani yake. Kwa hiyo wale waliompokea Kristo, hizi roho zinatakiwa zikae ndani yao. Zinapokuwa hazipo ndani yako, ni ngumu wewe kupokea zile baraka. Ndio maana leo tunajifunza kuhusu mlango wa ufahamu. Ni mlango wa blessing, mlango wa baraka. Haleluya. Hapo unaona kuna milango mingi, lakini leo tunajifunza kuhusu mlango wa ufahamu. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni kuzingatia. Yaani mtu yote mwenye kuzingatia ni mtu mwenye ufahamu. Anayefanya vitu kwa kuzingatia, sio kwa kawaida. Huyo ni mtu ambaye ana hicho. Kitu cha pili, ufahamu ni kujua jambo kwa ufasaha. Yaani mtu anayejua kitu kwa ufasaha, huyo ana ufahamu na hilo jambo. Haleluya. Na mtu mwingine ni yule mtu ambaye amekusanya maarifa mengi akawa nayo, huyo ana ufahamu. Kwa sababu utamuuliza jambo atakujibu kwa ufasaha kwa sababu analielewa. Hebu fungua kitabu cha Methali 2 mstari wa 11. Karibu.
Methali 2 mstari wa 11 unasema, busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi.
Kuna mambo mawili yameongelewa hapa. Kuna kitu kimeongelewa kwamba busara itakulinda. Hebu rudia.
Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi.
Utakuhifadhi. Siku zote mnajua watu wenye busara ni watu wanatembea na silaha. Kwa sababu busara itamtunza. Busara itamsababisha asipigwe na mtu, ajilinde kwa sababu ana hekima ya kuongea. Lakini ufahamu utakuhifadhi. Kwa mfano, mnamuona mtu mmoja anaitwa Nabal na mke wake anaitwa Abigaili, si ndio? Hao watu wawili walikuwa ni watu wenye akili tofauti. Mmoja alikuwa na ufahamu, mmoja alikuwa na hekima. Yule mwenye ufahamu alikuwa ni Nabal. Huyu Nabal alikuwa na ufahamu wa kuingiza fedha na kuwa tajiri. Kwa hiyo unamuona Nabal afu unamuona na mke wake. Wanatofautiana kwa sababu mmoja ana hekima, mmoja ana ufahamu. Mwenye hekima anamsaidia mwenzake asife, lakini mwenye ufahamu ana uwezo wa kuwa na mali. Kwa hiyo ile hekima ya Abigaili haikusababisha wale watu waishi vizuri, ila ufahamu wa mume wake Nabal ulisababisha wawe matajiri. Kwa hiyo unapokuwa na ufahamu ni rahisi kumiliki. Ndio maana unaweza kumkuta tajiri hana hekima lakini ni tajiri. Ana ufahamu wa kupokea jambo, wa kuingiza jambo, wa kufanya jambo. Ndio maana leo tunajifunza ufahamu. Hata kwenye utumishi wa Mungu, bila ufahamu hauwezi kuwa na jambo lolote. Ule ufahamu ndio utakusababisha wewe upokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana leo tunajifunza kuwa na ufahamu. Usipokuwa na ufahamu wa jambo lolote haiwezi kutokea. Kwa mfano, dunia yote unayoiona imejaa changamoto. Yaani changamoto za dunia ndio fursa za utajiri. Yaani changamoto ya mtu kwako ndio utajiri. Uko nyumbani kwako bomba limeharibika la maji, utamuita mtu fundi bomba. Yule fundi bomba atakuja atachukua hela yako. Kwa hiyo yeye ana ufahamu kuhusu masuala ya bomba ya maji. Kwa hiyo kile unachokijua kwenye ufahamu wako ndio kitakusababisha wewe uonekane mtu fulani. Ukisoma zile roho ambazo tumesoma kwenye Isaya, hakuna sehemu amesema roho ya akili au roho ya nguvu. Watu wengi wanaotumia nguvu hawana hela, na wengi wanaotumia akili sana mara nyingi wanachanganyikiwa. Kuna roho ambazo zimewekwa kwamba hizi hapa ndio milango ya kupokea kitu. Kwa hiyo wewe leo kuwa tayari kuwa na huu mlango wa ufahamu ili upate ufahamu ukapokee jambo. Haleluya. Yaani bila kuwa na ufahamu huwezi kupokea jambo lolote. Uwezi.
Uwezi. Ndio maana mtu wa kuzingatia, mtu wa kuzingatia kwa nini? Kwa mfano, unacheki huyu mpiga kinanda, wapiga kinanda wako wengi. Kuna mtu alijifunza tu kwa sababu ana furaha te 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 te, na anajua kupiga kinanda. Lakini kuna mtu alizingatia akawa na vitu vya ziada. Sasa huyu akihitajika mpiga kinanda atachukuliwa huyo mwenye vitu vya ziada, huyu mwingine atabaki. Huo ndio ufahamu. Haleluya. Nafikiri tunaelekea sasa kuelewana hapo, si ndio? Sasa wewe hapa duniani ni ufahamu upi uliokuwa nao unaokusababisha uishi? Au ufahamu wa maombi? Kwa sababu hata maombi yana ufahamu ndani yake. Unawezekana kila siku unamlaumu Mungu, Mungu sipokei chochote, sipokei chochote. Akupe chochote kwa ufahamu upi uliokuwa nao? Upitie mlango upi ili uweze kupokea blessing? Haleluya. Haleluya. Mtu gani mwenye ufahamu? Naomba mnielewe vizuri. Nitafundisha huku na huku, nitagusa kwa sababu leo ni Pasaka, najua kuna wengine mnaenda kula kuku hivyo, wengine hivyo. Kwa hiyo nataka mwai tufike tukale ubwabwa. Haleluya. Wengine tumefast, kwa hiyo tunapishana hapo. Haleluya. Kwa mfano mdogo, unataka kuoa au unataka kuolewa. Mfano tu, unapotaka kuoa au kuolewa, kwa mwanaume au kwa mwanamke, kwa mtu yoyote ambaye anataka aache kitu duniani, ni mtu wa tofauti sana. Kwa nini ni tofauti? Atakapopata mtu wa kumuoa, alafu akasikia yule mtu anamwambia kwamba, anamwambia kuna kauli moja, haupo romantic. Haupo nini? Haupo romantic. Ila mimi ni romantic kwa mke wangu. Haleluya. Haleluya. Hauko nini? Romantic. Nimefanya uchunguzi mimi mwenyewe, sawa? Kwa wanaume ambao wako romantic, wengi hawana hela. Kwa sababu romantic inawachukulia muda mwingi sana. Haleluya. Sio msio romantic. Nimeenda mbali. Nirudi sehemu nyingine nipige. Ya, hili somo naliacha kwa sababu ya vijana, kwa sababu limeenda deep sana. Haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote wa kuzingatia utamkuta anazingatia anachokitaka. Kwa hiyo hawezi kuwa na vipaumbele sita. Yaani kwa mfano familia yote unayokuta kuna vipaumbele vitano, sita, vyote vitafeli. Lakini familia ambayo unakuta wamekaa wazazi na watoto, au wazazi wakasema sisi kipaumbele chetu ni hiki hapa. Wakachukua nguvu zao nyingi kuweka kwenye hilo swala, lazima lifanikiwe. Kwa sababu watapunguza vitu vingine ili waweze kufanikiwa. Kwa mfano, huwezi kumkuta mtu ambaye anatafuta utajiri au ni tajiri anaogelea Coco Beach. Yaani kila siku anaposti picha na mpenzi wake, hi hi, tuko location. Huo muda anapata wapi? Yaani huo muda anapata wapi? Najiuliza tu kwamba huo muda wa jana kapiga picha, leo kapiga picha, kesho kapiga picha, anapata wapi? Sio mtu wa kuzingatia, huyo ni maskini, fuatilia maisha yake. Sio kwamba piga picha, lakini jua kwa watu wengine sisi tunaangalia kwamba ni kitu gani kipaumbele changu. Siku moja nimeenda sehemu nakuta kaka mzima kabisa anamwambia dada moja, hebu nipige picha. Kaka, nikamwangalia kwanza, nikasimama, nikamkuta na kitambi anacho. Kitambi bado napiga picha hizi. Nikajua huyu kaajiriwa na ni mvivu kazini wa kufukuza. Yaani miko bosi wake nikikutana naye pale pale namfukuzia, anamwambia wewe kesho usije kazini, hela yako nitakulipia kwenye akaunti yako. Turudi kwenye somo sababu naona huko yaani mtu unazingatia, si ndio eh? Ukitaka kuwa na ufahamu lazima uzingatie, unajifunza kitu, vitu vingine vyote tunaviweka pembeni ili ujue vizuri huo tofauti. Huo ndio ufahamu.
Unataka kuwa pastor, unataka kuwa nani? Kuna vitu ambavyo lazima uvizingatie, na kwenye kuvizingatia utaingia gharama kwa sababu itakula muda wako. Utakuwa mfanyabiashara hivyo hivyo. Unataka kusoma, ndio maana unakuta maprofesa wengi unakuta kama wamevurugwa vile. Hawajavurugwa, wako vizuri kwa sababu wanazingatia wanachotaka kufanya. Kwamba mimi kipaumbele changu duniani ni hichi hapa, na mlango wangu wa kupokea na yani ni hii hapa. Hebu tufungue kitabu cha Luka tuone mtu mwenye ufahamu, ufahamu unakuwaje? Luka 15 mstari wa 11. Karibu.
Luka 15 mstari wa 11 akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake.
Akafanyeje?
Akawagawia vitu vyake.
Weka mstari hapo, akawagawia. Alikuwa na wana wawili, akawagawia. Kwa hiyo kila mmoja alichukua mali zake. Kwa hiyo huyu alikuwa na ufahamu, akijua kabisa kwamba mimi hapa kwenye familia kuna cha kwangu, inabidi nijue, na kuna mmoja alikuwa ajui, lakini wakagawiwa wote. Ehe, endelea.
Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema,
Alipo nini? Huo ndio ufahamu. Ufahamu wa kwanza aligundua kuna mali zake, lakini ufahamu wa pili akazingatia kwamba kuna bado njia nyingine mimi kuishi vizuri. Endelea.
Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kunywa na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma. Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa aliyekuwako shamba, na alipokuwa akija na kukaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake ni?
Hebu rudia.
Basi yule mwanawe mkubwa aliyekuwa shamba
Unasikia kitu cha kwanza? Huyu ni mtoto wa tajiri, huyu ni mtoto ambaye familia yao ni ya tajiri, kwa sababu ana ufahamu, anatoka shambani kulima. Anatoka wapi? Anatoka shambani kulima. Ufahamu. Akujua yeye ni nani. Akujua yeye ni nani. Ndio maana hata kwenye wokovu unashangaa mtu ameokoka, anaumwa, ana hela, anaishi maisha magumu, ni kwa sababu hajajua baba yake ni nani, anaweza kumpa nini. Ndio huyu kaenda shambani kuhangaika, anarudi anakuta hadi watumishi wengine wako anawaita. Endelea.
akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona.
Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Unaona kitu ambacho babaka anamshangaa na yeye. Anamwambia vyote nilivyokuwa navyo ni vya kwako. Kwa hiyo kama kuchinja ungechinja siku zote tu, unaruhusiwa. Ni ufahamu. Kwa hiyo huyu anaishi maisha magumu kwenye utajiri kwa sababu ya kosa nini? Kosa ufahamu. Ndio maisha ya wokovu. Mimi nikiwaambia siumwi na miaka mingi, ujiulize kwa nini pastor haumwi? Ukaona kwamba mimi nimegundua kwamba kwa baba yangu kikaa kuna uzima, na wewe ndio baba yako. Kwa nini ustruggle kupata laki, kupata milioni kwa mwaka? Kwa nini ustruggle wakati baba yako ana kila kitu? Ni ufahamu utaipataje? Kwa hiyo katika kitu cha muhimu ili uweze kuwa mtu wa tofauti ni ufahamu ndio utakusaidia. Bila ufahamu huwezi kupokea chochote. Mungu atakuangalia tu. Ndio maana akasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba roho hizi nazitaka muwe nazo, roho ya ufahamu, roho ya kumcha Bwana, roho ya kufanyeje, ili muweze kupokea blessings zote za Mungu. Malizia.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Haleluya. Njia ni hiyo tu. Lazima uwe na ufahamu. Sasa mwisho, kwa sababu somo fupi sana leo. Mwisho, ufahamu unaupataje? Hiyo ndio jambo la muhimu. Tumejua ufahamu unasaidia, ufahamu inakuwa hivi, lakini tuwapataje ufahamu? Fungua kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 20. Tunapataje ufahamu? Karibu.
Ayubu 28 mstari wa 20. Basi hekima yatoka wapi na mahali pa ufahamu ni wapi?
Haleluya.
Amina.
Hekima inatoka wapi na mahali pa ufahamu ni wapi? Nenda 28 mstari wa 20 hapo hapo 28 shuka 28.
Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
Rudia.
Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
Kwa nini Mungu anasema kujitenga na uovu ndio ufahamu? Nisikilize mwana wa Mungu. Ukitaka kujua chochote vizuri, lazima uchague mambo machache kwenye kichwa chako. Lazima ukubali muda wa kujifunza. Lazima ukubali kuwa mtu wa tofauti, utapokea blessings za Mungu. Lakini ukiwa mtu wa kuchanganya mambo, ni vigumu mno huo mlango kuupata. Kwa mfano, unajifunza cherehani. Mambo mengine yaache. Mambo mengine ya kuhusu yaache. Stick na cherehani hata miaka 3, alafu anza kufanya. Utajua. Chochote unachotaka kufanya, lazima uache vitu vingine. Lazima uache vitu vingine. Lazima uache vitu vingine. Lakini ukibeba vitu vingi kwenye kichwa chako, utakuwa mbabaishaji. Unafanya nini? Hicho ndio kifanye. Rudia. Sorry.
Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
Kumcha Bwana ndio hekima na kujitenga na uovu
Ndiyo ufahamu.
ndio ufahamu. Kajitenge na mambo ambayo sio ya msingi, ukae na jambo la msingi na utakuwa tofauti. Angalia kwenye maisha yako ni mambo gani ya msingi na mengine ambayo sio ya msingi yaache. Duniani tuna miaka michache ya kuishi, miaka 120 tu. Unaweza kuondoka duniani na usiwe hujafanya chochote kwa sababu una mambo mengi unafanya kwa mkupuo. Yaani bado uko shule form 6, form 4, una mchumba, una wapenzi. Usitegemee jambo lolote. Usitegemee jambo lolote kwa sababu umeshachanganya mambo. Una biashara tu ndio umefungua, umetoka kijijini. Kama ni mtoto wa kike, basi ndio na wapenzi 6, 7 hapa mjini. Usitegemee jambo lolote. Lazima jambo unalofanya ulifanye kwa ufahamu ili kufikishie sehemu. Chochote unachokifanya kijue zaidi ili uwe tofauti. Dunia kama nilivyosema, dunia imejaa changamoto. Na changamoto za watu ndio faida yako. Na bila kuwa na ufahamu huwezi kujua changamoto za watu. Unaishi huku chini, Hapa Karakata, mitaa mingine, watu wana shida na vitu fulani wanataka wavinunue, lakini kwa sababu huna fahamu huwezi kufungua hiyo biashara. Ndio maana unaweza kushangaa mtu akwambia sijaona biashara yoyote. Mimi na wadogo zangu naweza kuwatafutia vikazi vidogo vidogo, nishagomea. Anakuja kaka, nitafutie kazi fulani, si dharau kazi, ila nataka niwaeleze tu kwamba mtu anakuambia nitafutie kazi hela fulani, unajiuliza hii kazi ataifanya vipi? Atapataje hela kula? Atapanga chumba? Huu sio ufahamu. Unamwambia fanya 1 2 3, anambia mimi siwezi, kwa sababu sio ufahamu. Kwa hiyo wewe inabidi uwe na ufahamu ili ujue cha kufanya. Ndio maana ufahamu. Unapewa mshahara 400,000. Laki ngapi? 400,000. Ni ufahamu. Mimi leo nakufundisha ufahamu. Mwezi wa 6 umekaribia, nusu mwaka, umefanya nini? Hujafanya kwa sababu ya ufahamu. Umeganda, una cheti. Yaani mimi kama mtu angekuwepo hapa kamaliza degree yake nyingine, ningemwambia nenda ukasomea IT ili ujiajiri kwenye mambo ya IT. Dunia imebadilika IT. Hamjanielewa? Dunia ndiko iliko. Dunia imebadilika eti. Kwa hiyo ni ufahamu tu. Kwa hiyo ulioko hapa, tengeneza ufahamu wako, katengeneze maisha yako. Usiokoke alafu huna kitu. Haleluya. Hata kwenye ndoa ni ufahamu tu. Ukiona mtu anasema mimi naondoka, jua ufahamu wako umefika mwisho. Mimi simtaki tena, ufahamu umefika mwisho. Lakini kama ana ufahamu atagundua ni kitu gani ambacho amekosea, au yule amchukulie au amrekebishe vipi. Ni ufahamu. Kwa hiyo mwana wa Mungu uliko mahali hapa, katengeneza ufahamu wako kwenye jambo lolote. Ukiona umefeli sehemu yote, jua kwamba kuna kitu hakijakaa sawa kwenye ufahamu wako. Mwaka 2010 ndo nilisema kwamba sitakaa niajiriwe maisha yangu yote. Niliajiriwa mara ya mwisho nikafanya kazi miezi 3, nikasema sitaajiriwa tena. Nisikilize, kanisa lolote ukiwa umeokoka hauna hela, ni ngumu kumfurahia Mungu, kwa sababu maombi yako yote yatakuwa ni ya huzuni na kusononeka na kulaumu watu. Lakini Mungu anapokuwa umebariki, una sehemu ya kulala, una sehemu ya kula, ukipiga magoti, ukinyosha mikono yako, unamshukuru Mungu kwa sababu ametenda. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko pale 10 mpaka 28 unaona Petro, wanafunzi wa Yesu, yule tajiri anafika pale, anawaambia nifanye nini niuone ufalme wa mbingu? Yesu anamwambia uza vitu vyako vyote alafu nifuate. Alafu jamaa anaondoka. Unasoma pale unaona wanafunzi wa Yesu wakakaa kama kikao, kama kamati. Wakamwambia sasa huyu ndugu tunamfuata, alafu anasema utajiri hautakiwi. Hapa kuna kuendelea kukaa kweli? Wakasema Petro, kabla tujachukua maamuzi yetu magumu ya kuondoka, hebu nenda kamuulize. Ndio maana Petro akaenda akamuuliza, je, sisi tulioacha vyote tukakufuata wewe tutapata nini? Ile swali lilikuwa la mtego baada ya kamati kukaa. Waliona huyu tutapata utajiri, tutapata heshima, alafu leo anamwambia yule kwamba ni vigumu tajiri kuona ufalme wa mbingu. Sasa sisi tunafanya nini hapa? Tunafanya nini? Wakaona wote hawawezi, hawana ujasiri, kwa sababu Petro ndiye alikuwa kielele na mwenye maswali mengi na mjuzi wa maneno. Au tusome. Fungua kitabu cha Marko. Leo ni somo la tofauti sana. Aya 10:21.
Marko 10 mstari wa 21 unasema, Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto Jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno.
Wakafanyeje?
Wakashangaa
Wanafunzi wa Yesu wakashangaa mno. Kwa nini walishangaa? Walishangaa kwamba tunafanya nini sasa hapa? Sehemu yenye umaskini kama huu, sehemu ambayo ni shida kama hii. Wakashangaa kwamba jambo hili linawezekana kweli. Endelea.
wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tunakufuata wewe. Yesu akasema, Amina.
Haleluya. Unaona Petro anauliza hilo swali. Swali limetokana na mazingira ya kile ambacho Yesu amekifanya. Mazingira. Kwamba tuko kwa Mungu ili tupokee baraka. Tupo kwa Mungu ili tupokee vyote. Lakini tunaambiwa kwamba hivi hatuenda mbinguni. Petro aliogopa. Na wewe mwana wa Mungu, malizia.
Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anamtumikia Mungu lazima apokee hizi blessing. Na kuna kitu kimeandikwa pale, udhia. Udhia ni changamoto, ndio inaanzaga ile. Watu wengi udhia hawataki kuipata kabisa, na wajua hata maana yake, wala hataki kujua udhia ni nini. Kwa hiyo anajua tu baraka, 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 kuna udhia pale. Lakini Mungu ametuahidi sisi baraka ili tumtumikie kwa furaha. Na wewe mwana wa Mungu unayenisikiliza, hakikisha jambo lolote unalofanya kwenye maisha yako, fanya kwa ufahamu ili ujue zaidi, ufanye vizuri. Na hata kwenye ndoa yako ishi kwa ufahamu zaidi ili uwe mtu wa tofauti. Kila sehemu tumia ufahamu. Usipokuwa na ufahamu utaishi maisha magumu ambayo sio sahihi kwa mtu aliyeokoka. Umeokoka, unamtumikia Mungu, unamuishi Mungu, unaendaje kuhubiri Injili? Uwezi. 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 Nakumbuka mimi nilipookoka nilikufuata. Kuna kipindi cha uinjilisti. Sisi tulichaguliwa kwenda nyumba kwa nyumba Masaki na Oysterbay. Mimi na rafiki yangu wote tulikuwa na magari. Sasa tukasema sasa uinjilisti wetu tusiende kwa miguu. Sisi tunapangana magari yote matatu papa hapa kwenye geti lako, pi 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 kwenye geti pi pi pi, mlinzi anakuja, mnahitaji nani? Tunahitaji baba mwenye nyumba. Nyinyi ni wakina nani? Sisi wageni wake. Ah, hebu ngoja nimuulize. Wanakuja, wanakuja, anachungulia, hebu wafungulie pale. Mnashuka pale, mnapaki gari tatu. Afu naambia Yesu anakupenda, tumetumwa na mtumishi wa Mungu. Amesema tukufikishie ujumbe huu kwamba karibu kanisani. Yesu anakupenda. Ukimpokea Kristo utaishi maisha mazuri. Anawaangalia mmependeza, anaona uinjilisti wa tofauti. Wewe unafanya uinjilisti, unakuta mwingine anauza karanga, ni kuonjesha, unaonja, unabuguya. Alafu unamuuliza kuna maji kidogo nishushe kwa sababu kiu tayari. Hawezi kuja kanisani ng'o. Kuna siku hapa nimeshakuwa pastor, nimekutana na mwinjilisti mmoja hapa, mtu anahubiri injili hapa. Anaambia kazi ya Mungu ni kazi ngumu sana, tumechoka. Wamevaa ndara wakina mama watatu. Nikasema hawa hawezi kunihubiria mimi nikaokoka. Kwanza siwezi kuruhusu aniombee. Umejua mtu anapokuwekea mikono alichokuwa nacho ndio anakuwekea. Sasa kama hana hela maji ya kunywa mdomo mpaka vile, anataka na mimi nikose hela maji. Haka. Nikamwambia kweli injili ni ngumu kwa staili. Haleluya.
Kwa hiyo ni ufahamu tu. Haleluya. Ufahamu utakusababisha uwe mtu wa tofauti. Tengeneza ufahamu wako, ruhusu kujifunza chochote, ruhusu kujifunza. Usiruhusu kufanya kabla hujajifunza, utaonekana mbabaishaji, utaharibu. Lakini ukijua vitu vizuri, ni rahisi wewe kuwa mtu wa tofauti hata kwenye biashara yako. Jifunze, ruhusu ufahamu uwepo, utakuwa mtu wa tofauti. Tumpigie makofi ya shangwe Yesu Kristo. Na hata kama uko chuo, uko wapi, unasoma, uko sekondari, usisome kwa sababu ya kufanya mitihani, kasome ili ujue. Na kama uko sehemu unajifunza jambo lolote, kajifunze ili ujue. Haleluya. Hey, ufahamu. Unaona mnapenda ajira kweli kweli. Pastor, niombee nipate kazi. Upate kazi ili iweje? Ule mshahara unaopewa ule ndio unakufanya unakuwa uelewi kabisa, unakuwa kama, kwa sababu ukipata 500,000 unaenda kulipa kwa mangi, unalipa kwa mangi, unajiona bosi, umaskini tena unaanza moja. Kuanzia leo unayesoma hakikisha unasoma ili ujiajiri kwa jina la Yesu Kristo. Hey, rakapakatosh, ili ukaajiri watu wengine. Haleluya. Na wewe unayefanya fanya kwa bidii ukaajiri watu. Hey, pastor unaongea hivyo unajua nini? Unajua wewe, unajua nini? Wewe, mimi siwezi kuajiriwa wewe. Hiyo biashara nifunga zamani miaka iliyopita sana. Na wewe kuanzia leo kakusanya fedha. Kafanye jambo. Haleluya. Hivi umejua nchi ina fursa kuliko tunavyojua? Na ninashangaa kwa nini watu wanaajiriwa. Ninashangaa kijana umemaliza chuo unang'ang'ania kwenye maviatu unatembea nayo, una maana gani unataka? Fursa zipo, hujaamua. Kafanya jambo jipya. Kuajiriwa sio vibaya, lakini kuajiriwa ni sehemu ya kukusanya nguvu. Kakusanye nguvu kwenye ajira, afu kasimame kama wewe, uajiri watu. Haleluya. Nimemaliza. Tumpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Wana wa Mungu, leo ni Pasaka, si ndio? Leo ni Pasaka. Ni kweli Pasaka ipo, si ndio eh? Yesu, kabla Yesu Kristo, ukisoma kitabu cha Kutoka unaona Pasaka inaanza kule Misri. Na hata siku Yesu anaenda kuuawa msalabani alikuwa ni maandalio ya Pasaka, ambapo Pasaka ilikuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo Pasaka ilikuwa ni Yesu alifariki Ijumaa, ambayo Pasaka kwa sababu ya maandalio ya Pasaka ilikuwa ni Jumamosi, ikawa Jumamosi. Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma, kama nasikia siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza alifufuka. Kwa hiyo watu wakaona kwamba siku ya Jumapili ndo ifanywe kuwa Pasaka. Ni sahihi. Wana wa Mungu, Pasaka hii sio ya kuchinja, kwa sababu Yesu Kristo ashachinjwa. Hatuhitaji damu nyingine zaidi ya ile. Kwa hiyo mtu asije kuambia kwamba Pasaka lazima uchinje. Hapana. Kuna damu inazidi damu ya Yesu Kristo? Hakuna. Lakini sisi kwenye huduma hii, kila tunaposhiriki meza ya Bwana, tunaishiriki Pasaka. Kwa hiyo tukishiriki meza ya Bwana, jua hiyo ni Pasaka, kwa sababu ndio sherehe yenyewe. Kwa hiyo kwa wale ambao mtaenda kusherehekea na ndugu zenu ni sawa, kwa sababu kama ni Pasaka, Yesu alishachinjwa. Kufufuka, hey! Alifufuka siku nyingi tayari. Kama ni kuzaliwa, alizaliwa siku nyingi. Hayupo kaburini, hayupo sehemu yoyote. Yupo kwako, ndani yako anaishi. Kwa hiyo mshangilie Bwana siku zote, ni Pasaka, siku zote ni sherehe zote, kwa sababu una Kristo Yesu. Piga makofi ya shangwe kwa Yesu Kristo.